Bwana huyo anaitwa Asifiwe. Tukiwa tunaelekea kwenye ile siku ya wanawake tarehe 8, nazungumzia March 2025, siku ya wanawake duniani. Huyu anaitwa Asifiwe. Kama unavyomuona ni mmoja wa wanawake wapambanaji sana, anaendesha bajaji town hapa, ni maarufu sana kwa Dodoma kama mwendesha bajaji. Sasa nikasema leo kwa sababu tunaelekea kwenye siku muhimu sana, majonjo nini, ona jombo linavyogeuzwa hilo, umeona bana. Sasa nikasema lazima nikutane naye nipige naye story bana, nistorishe na watu kuelekea kwenye siku hii muhimu kabisa, siku ya wanawake duniani tarehe 8. Nikasema nimdake kwanza nizungumze naye. Oi, mambo vipi?
Mambo poa bla.
Kama kawa.
Kama kawa.
Asifiwe kama sijakosea.
Ndiyo, ndo jina langu.
Hilo ndo jina lako maarufu sana.
Ndiyo.
Bwana, hii kazi ya bajaji kwanza tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi 2025, Jumamosi tu hapo.
Ndiyo.
Wewe ni miongoni mwa wanawake wapambanaji sana ambayo umetafuta njia yako ambayo unaona kabisa hii nikipita nafikia malengo, au vipi?
Ndiyo.
Kwanza nikupe hongera.
Asante sana.
Hii kazi umeanza kwa muda gani sasa hivi ya kuendesha bajaji hapa mjini?
Hii kazi mpaka sasa hivi nina miaka 2.
Miaka miwili.
Ndiyo.
Maanake umeanza 2023?
2023 mpaka sasa hivi 2025.
Miaka miwili sasa hivi unaendesha bajaji.
Ndiyo.
Natamani fahamu hii kazi ya bajaji imekupa kitu gani kwanza. Tuanzie hapo mpaka ukasema kwamba hii kazi siwezi kuiacha kwa sababu kazi ambayo haimlipi mtu unaweza ukaifanya kwa miezi tu afuka ukaitelekeza. Wewe mpaka leo unafanya hii kazi. Hii kazi imekupa kitu gani?
Hii kazi kwanza imeniwezesha kusomesha watoto wangu, alafu pia imeniwezesha nimepanga nyumba, nalipa kodi na vitu vingine ambavyo vinahitajika kama vinavyotumika katika mahitaji ya nyumbani. Alafu pia imeniwezesha mimi mwenyewe kupata hata uzoefu barabarani. Kwanza hata ile kucontrol chombo barabarani na ule ujasiri ambao nautumia kufanya kazi barabarani, ina maana ni namna moja ambayo Mungu amenipa kama neema. Kwangu naona ni kama kipaumbele, imenipa dhamana ya kuweza kucontrol chombo barabarani.
Noma. Sasa watu ambao wanakuzunguka mtaani na watu ambao wanakuzunguka kwenye jamii ambayo unaishi, lakini hata kijiweni kule ambako unapaki na nini kutafuta abiria, watu wanakuchukuliaje? Stori zao zinakuwaje wakikutana na wewe kuhusiana na hii kazi ambayo unaifanya?
Kiujumla kwa hii kazi, yani nikifika hata kijiweni ni kwamba napewa sapoti kubwa sana, kwa sababu ni mwanamke pekee ambaye nimeamua kujitoa kufanya hii kazi. Ina maana kwamba kwa ushauri wangu zaidi, wanawake wengine tujitokeze kwenye hii kazi, kwa sababu kwetu sisi wanawake kwanza ni fursa ambayo yani mwanamke kufanya kazi barabarani una kwanza kulingana na ile nidhamu na adabu na utii ambao mwanamke unakuwa nao barabarani na utaratibu mzuri na wenzako, unapata fursa ya kusaidiwa na wengi. Kila mmoja anatamani umbebe, kila mmoja anatamani umsafirishe kulingana na ule utaratibu ambao ni mzuri unaotumia na namna ya kuzungumza na abiria.
Kumbe ikuwa kike pia inakupa favor sana barabarani.
Ndio.
Noma sana. Una familia labda, una watoto wangapi?
Mimi nina familia, nina watoto wawili na nina watoto wawili.
Na baba yao anaishi naye au yeye alishaenda kupiga mitikasi sehemu nyingine huko mwenyewe?
Kama kawaida.
Eh?
Ukishaingia kwenye mambo kama haya barabarani kidogo, mwenzio lazima aone kama ni namna fulani, lakini sivyo ilivyo. Inategemea na mwanamke mwenyewe kujisimamia mwenyewe na kujitambua na kufanya kazi kwa uaminifu.
Okay. So bajaji inawezekana ikawa ndo inakupa wewe kipato cha kuweza kulipa kodi, kusomesha na nini na nini, au una chanzo kingine cha mapato?
Mimi mpaka sasa hivi nina bajaji tu ndio inayonipa chanzo cha mapato. Bado sina chanzo kingine cha mapato.
Okay.
Ndio.
Sasa tunaelekea tarehe 8. Unajua tarehe 8 ni siku ya wanawake duniani. Umeelewa? Natamani nisikie neno lako kuelekea kwenye hii siku, haswa kwa wanawake wenzako ambao wapo, yani hawaelewi mpaka sasa hivi, yani mtu kamaliza chuo maybe au yupo tu mtaani haelewi nini cha kufanya, afu wewe mwanamke mwenzao unapambana na vitu kama hivyo. Mimi kuelekea kwa wao sasa ambao wako yani kufanya mishe kama hizo, wanaona da, mbona kama nitapoteza, nikaendesha bajaji hii inakaaje? Hebu toa neno lako nikusikie.
Mimi kwa ushauri wangu kwa hawa wanawake ambao wapo mitaani, wana vyeti, wamesoma, wasitegemee tu kazi za kuajiriwa. Ila kinachotakiwa ni kwamba wachukue hatua ya kujiajiri. Hii fursa kama fursa ya kuajiriwa ikukute upo kazini, Unatakiwa mwanamke ujitoe, ingia kazini, tafuta kazi yoyote, wajibika, ambayo inakuingizia kipato halali. Alafu kama ni nafasi ya kazi hata serikalini, nadhani kwa uhalisia kazi ikukute upo kazini, sio kazi ikukute umelala.
Tarehe 8 unaidedicate kwa nani? Siku ya wanawake duniani. Wewe ni mwanamke I know, lakini ni nani ambaye unaidedicate hii siku kwake yeye kama mwanamke mwamba kabisa?
Mimi kwa siku ya tarehe 8 ambaye ninampa kama pongezi sana. Kwanza nampa pongezi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan Mwinyi, ambaye ni mwanamke shujaa ambaye anasimama kama rais kutuongoza taifa zima. Ambapo sasa kwa mwanamke kama mwanamke, mimi ninachokiona ni kitu cha thamani kubwa sana. Yaani ni ujasiri ambao ameonyesha, ni ujasiri mkubwa sana mwanamke kusimama juu ya taifa. Kwa sababu asilimia kubwa unaweza kukuta kuna mwanaume ambaye leo anashindwa kusimama hata kwenye balozi ya nyumba kumi kuzungumza jambo, lakini kwa huyu mwanamke kusimama kuongea jambo juu ya taifa ni ujasiri mkubwa sana.
Eh?
Ndio.
Mfano, unakutana na Mama Samia, huyu hapa anakuambia mwanangu asifiwe, unaendeleaje? Unasalimiana naye na nini? We kitu gani ambacho utamueleza cha kwanza kabisa ambacho ungetamani labda akifanya kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi kwamba nitakachokiomba ni kwamba ninaomba kikubwa sana, yani aendelee kusimama kwenye nafasi yake vizuri na kutuongoza katika nchi yetu kwa amani na upendo na utulivu. Kulinda amani ya nchi yetu ni kitu cha thamani kubwa sana. Sema amani katika nchi ni kitu cha thamani kubwa sana.
Umetisha. Mimi nikajua utasema unataka bajaji mpya.
Hiyo ni maamuzi ya kwake yeye, labda yale yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake kutoa kama sadaka, lakini kiujumla nitakachokiomba ni kwamba tunahitaji amani katika nchi yetu na tunahitaji kusimama kwenye zamu vizuri katika kusimamia katika nafasi tulizonazo za uongozi.
Na bwana, huyu anaitwa Asifiwe, ni mwendesha bajaji maarufu sana Dodoma. Bajaji za unapaki wapi? Unapaki wapi?
Mimi napaki General, kituo cha
General Hospital to Kikuyu. Jamaa ndo road yake huyu, Bishosti ndo road yake, yani anatoka General Hospital pale anaelekea Kikuyu. Afu daily yani, afu amekuwa maarufu kwa kazi hii. So kwa sababu tunaelekea kwenye siku ya wanawake, nikasema inabidi mimi nibonge naye kidogo. Sasa tuache kidogo, hata asimame pale, hata aendeshe na mimi nikiwa niko hapa juu. Utamu kunoga. Bwana, umeona mtu anaondoa chuma, sisi tunaondoka zetu kama hivi. Na dada yetu Asifiwe akiwa ndo dereva nini. Na afu kwa nini unapakiaga mshikaki wewe? Unapakia watu watatu na kuonaga mbele unaweka wanne, kwa nini?
Hapana, sijawahi kupakia mishkaki, ila mimi huwa napakia level 6.
Level 6, yani nyuma watatu.
Abiria watatu na dereva wanne ikiwa iko mbele.
Hapa mbele hawekagi mtu hata mmoja.
Hapa sipakiaji abiria mbele kwa sababu ya usalama wangu mwenyewe pia na usalama wa abiria pia na chombo changu.
Kweli? Okay. Okay.
Ndio.
Noma sana. Bwana Asifiwe, asante kwa time yako bwana. Mimi nimeenjoy sana kupiga story na wewe.
Nashukuru sana. Asante sana.